Hello everybody, my name is Fizo Drama, the Drama Boy. Leo nataka ni share story na marafiki zangu na watu wangu wa karibu wanaonisapoti kwenye uuzaji wangu wa nguo za mazoezi na kwenye kipaji changu cha sanaa ya uigizaji. Story iko hivi. Kipindi cha nyuma nilikuwa na rafiki yangu tunapendana sana. Alikuwa ananiambia siri za maisha yake yote na mimi namwambia siri za maisha yangu. Tunashirikiana kupeana mawazo tofauti tofauti ili mradi tuendeshe gurudumu letu la life ambayo tunakutana nao mbele ya safari. Story iko hivi. Mshikaji wangu alikuwa na mpenzi wake wanapendana sana. Mapenzi ambayo hata mimi nilikuwa nayafurahia kwa sababu ile love ambayo nami ilikuwa inanishawishi niingie kwenye mahusiano. Lakini siku moja rafiki yangu alimpa pesa ndogo mke wake ende Kariakoo kufanya shopping ndogo ndogo kama mtoto wa kike. Akamkabidhi pesa kaenda Kariakoo. Yule dada kufika Kariakoo akaingia kwenye duka fulani la nguo. Akakutana na nguo moja nzuri sana. Gharama yake ile nguo ni shilingi 45,000. Kwa kuwa pesa yake ni ndogo, akarudi nyumbani na kuja kumueleza mpenzi wake ambaye ni rafiki yangu, kumwambia kwamba mume wangu, mpenzi wangu, nimekutana na gauni moja nzuri sana, gharama yake 45,000. Kidume akapambana kubeba matofali, kajipapatua kuna kule, akaipata ile pesa na kumkabidhi mpenzi wake. Mpenzi wake akachukua ile pesa na kwenda Kariakoo. Kurudi Kariakoo, gauni ishakuwa iko juu, ipo kwenye trend, imezidi shilingi 5,000, yani gauni imeuzwa shilingi 50,000 badala ya 45,000. Yule dada akatoka nje ya duka akakaa chini, akatoka ndani dukani akakaa chini kwenye ile duka, pembezoni mwa ile duka. Kukaa pale kaja Mnyamwezi mmoja tozi, akamwambia dada mrembo, mambo? Ajibu poa. Mbona umekaa nje? Akamwambia nimetoka ndani hapo, nataka kununua gauni lakini pesa yangu haitoshi. Akamwambia usijali, imepungua bei gani? Shilingi 5,000 imepungukiwa. Mnyamwezi akaingia mfukoni akampa shilingi 5,000 yule mwanamke. Huwezi amini, yule mwanaume alitoa shilingi 5,000 alipewa thamani kubwa na shukrani kubwa kuliko yule mpenzi wake ambaye alompa shilingi 45,000. Alimwambia kwenye message, asante, bila ya wewe nisingelipata hili gauni, bila ya wewe hili gauni leo nisingelivaa. Huwezi amini, ile shilingi 5,000 mshikaji alichukua namba kwa yule demu, ile ile shilingi 5,000 mshikaji kapanga naye appointment na yule demu, ile ile shilingi 5,000 mtoto wa kike akaenda kutoa penzi kwa mshikaji. Kama unavyojua jinsia mbili zinavyokutana chumbani tofauti. Je, nataka kuuliza hapo mlikuwa umejifunza kitu gani kama wewe mtoto wa kike? Mi yangu ni hayo, nawapenda sana. Isikilize vizuri story yangu, naamini utakuwa umechukua kitu ukakifanyia kazi kwenye maisha yako ya mahusiano. Nawapenda sana. I love you so much. Asante mwanangu, nakusumbua. Nilikuwa sina kitu cha kupost.